Yaani mimi James ananikidnap na yeye atajua ajui. Kwa hii nyumba yake lazima niache kama nimeiba kitu. Bas, naiba TV. Hii TV naiba, niende nayo shule niifiche ndani ya loka. Ndio ikifika Sunday wanafunzi wenzangu wakienda kwa hall entertainment, mi nabaki kwa class nikiwatch hii TV. Ama hata niende nikafungue video shule. Bas, naenda kufungua video. Nitaenda kufungua ka video. Sunday watu wakienda kuwatch movie kwa hall, na mimi nabaki na mastudent kadhaa kwa class na walipisha movie. Exactly. Wacha ning'oe. Hii si wachi hii. Na kwani imeshikanishwa na simiti kwa ukuta haitoki? Sasa hii ni ujinga gani hii? Lazima nitoke kwa hii nyumba kama nimeiba kitu. Huyu James lazima nimuonyeshe ajui huyu. Sasa nitaiba nini? Bas, acha niibe gas. Hii gas nitaiba niende nikaifiche ndani ya dom. Nikuwe napika mayai huko na tusmoki. Alafu nauzia walimu kwa kantini. Wow, that's a good business idea. Wacha niende nayo.
Songa, ingia huko.
Wewe niachilie mimi.
Eh? Unadhani niko na
Niachilie mimi nataka kuenda shule mimi.
wewe?
Ai, ai.
Unadhani niko na masaa yako? Jaribu ujinga kama hiyo tena usikie.
Mimi nataka kurudi shule kusoma.
Urudi shule na umeniachisha kazi. Eh? Umefanya nifutwe kazi unataka kwenda shule Kadusko.
Ai,
Ha?
mbona unanikidnap na unipatie chakula ya kukula?
Ah, chakula. Kuna chakula yako ulikuwa umekuja nayo. Eh? Na kwamba usisumbuane Kadusko nitakuharibu hii sura yako.
Sumeli
Unataka
umenikidnap unafaa unilishe.
Hey, songa huko.
Nibaie kuku. Nataka kuku. Nibaie kuku.
Kadusko.
Ai! Ai!
Songa huko. Na usijaribu ujinga kama hiyo tena. Na ni huku maneiba watakusikia.
Mimi nataka kurudi shule. Mimi naenda shule majirani. Maji ai maji majira ai ai.
Kadusko nitakupiga wewe. Shenzi tena. Kwanza ni hivi. Anawa kwa amani, jaribu tena ujaribu shenzi kama hiyo.
How dare you, Mr. Odundo? Unawezaje niambia Mr. Wanjala ndo na Chantel while else you know very well that it's your son?
I am sorry, Madam Sharon. I'm so sorry. It's just I was scared. I was really scared that if I told you the truth, you are not going to allow me to marry you.
Shame on you. Shame on you, Mr. Odundo. Shame on you. How can you think of marrying me and you know very well that my daughter is expecting a child from your son?
It's just because I love you, Madam Sharon. I love you. And I want to spend the rest of my life with you.
Your son spoiled everything.
Madam Sharon.
Ah, niwache. Usiwe nishika tena, unasikia? Shetani.
Madam Sharon, please. Come on, sweetheart. Madam Sharon.
So, Mr. Odundo, ulikuwa unataka kuniangushia ngori, eh?
Mr. Wanjala, I am not in the mood of talking to you right now. Okay?
If you are not in the mood of talking to me, talk to your sister who has information about your son who has been kidnapped.
Please go and tell whoever was kidnapped him to kill him. I don't want even to see him again.
Bro,
Enda kauliwe huko.
Achana na yeye aende.
but what about Kadusko? They're going to kill him.
Okay, what does the kidnappers want?
Half a million.
Okay, call them and tell them to bring him. I'll pay them the money.
Thank you very much. Asante sana wakubali kumsaidia.
Nani? Nani amsaidie? I want them to bring him here so that I can deal with him.
He must pay for spiking our drinks and sleeping with our students and getting her pregnant.
Mr. Odundo, unafanya nini hapa? Aren't you supposed to be in the police station with Madam Sharon filing the report together?
We were supposed to go, but
But what? What? Mr. Odundo? Hey, Mr. Odundo!
I should have just listened to you, Mr. Kioko. I should have just told Madam Sharon the truth, because right now, she really hates me. She hates me because I lied to her.
But how did she know that you lied to her?
Where's Kadusko? I'm asking, where is Kadusko?
Mwalimu, Kadusko hakurudi tena hapa darasani tulipotoka break.
Ako wapi?
Mwalimu, sijui.
Haujui kiaje is your classmate?
Mwalimu, sijakataa kuwa Kadusko ni classmate wangu. Lakini hata kama ni classmate wangu, haimaanishi nashindana naye kila mahali.
Unaniongeleshaje? Mimi ni mama yako? Am I your mother?
No, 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 hapana.
Usijaribu kunipandishia hasira nisikugonge vibaya saizi, unasikia?
I'm very sorry, madam.
When Kadusko comes back to this class, ukuje uniambie.
Sawa.
Madam Sharon, I knew you will come to this class to look for Kadusko. That's why I decided to follow you.
Can you excuse me? I want to pass.
Madam Sharon, relax. I don't understand why you are still mad at me. Yes, you know it's Kadusko who slept with Chantel.
I'm not mad at you. It's just that I'm busy. I want to go and look for Kadusko.
Kadusko is not in this school.
Ako wapi?
He was kidnapped.
By who?
That's a long story. But Mr. Odundo's sister has given me the number of the kidnapper, and I have called him. He has agreed to bring Kadusko to this school.
Kindly give me a call once amefikishwa shule, sawa?
There's no need of that. We can go to my office to mngoje pamoja. Shall we?
Mr. Odundo, I had a feeling that things were not going to end up well with you.
Mr. Kioko, to be honest with you, right now, I just feel like killing myself. I just feel like dying.
Hey, hey, Mr.
Actually, I want to die. Like,
Odundo, relax. Relax, Mr. Odundo. Don't say such a thing. You still have a life to live.
living a life without Madam Sharon, it's not a life. It's not.
Mr. Odundo, I can really see that you love Madam Sharon very much.
I love her so much that I am willing to do anything for her. It's just, I can't imagine life without her. I can't.
Mr. Odundo, if you really love her that much, you should not give up on her that easily.
There is nothing else for me to do, Mr. Kioko. There is nothing I can do to convince her to continue dating me since we are now relatives.
Mr. Odundo, Chantel's pregnancy ndio inafanya wewe na Madam Sharon mnakuwa relatives. So I guess you should talk to Madam Sharon aonge na Chantel amwambie afanye abortion.
Abortion.
Yes.
Mr. Kioko, you're talking about an abortion.
Yes. The child that Chantel is expecting na nafanya wewe na Madam Sharon msikuwe couples. Which means if Chantel accepts to get rid of that child, you can continue dating Madam Sharon because you will no longer be relatives. Unaonaje?
Halo afande. Hizo vinyangarika vishaingia shule. Sawa sawa, kaa rada.
Jemo ni nini sasa?
Niambie kwenye ofisi ya principal iko Kadusko.
Mimi sijui pale ofisi ya principal iko James.
Oh, unanibeba ujinga, si ndio?
Mimi ni ukama hii shule.
Unanibeba ujinga? Unanichezea, si ndio?
Sasa nakwambia.
Eh? Unanichezea, si ndio? Niambie kwenye iko.
Ofisi yake iko nje ya shule.
Oh, unanichezea, si ndio? Unanichezea, si ndio? Niambie kwenye iko.
Ticha.
Kijana, you under arrest. Simama hapo. Kijana, simama hapo. Under arrest, simama hapo. Hapana, shika huyo. Shika huyo na asitoroke.
Afande, afande, afande. Ai, afande, afande, afande.
Kijana, unatoroka unaenda wapi?
Sitoroki haki.
Hatutoroki?
Afande, sina makosa haki.
Hauna je makosa? Kijana, una kidnap mwanafunzi wa shule, alafu unasema huna makosa?
Ai, sijamkidnap, muulize.
Hiyo sio makosa.
Kuja hapa. Eh?
Afande, mimi sina makosa.
Hauna makosa kitu gani?
Mimi ndio victim, nilikuwa nimekidnapiwa.
Weka mkono nyuma. Weka mkono nyuma. Umekidnapiwa nini? Piga magoti. Afande, wacha nipeleke Nyang'ao kwa ofisi ya principal nakuja, sawa?
Sawa sawa afande.
Ona afande, usinipeleke kwa ofisi ya Prince, ndakupatia za macho.
Twende. Unataka kusema nini? Oh, yani kijana unataka kupe afisa za macho. Unafikia sina macho? Unafikia sina macho?
Najua uko na macho afande, ona basi ndakubai KDF kwa kantini.
Na ni nini? Unaona mimi ni jeshi, si ndio? Unaona mimi ni jeshi?
Afande nisame. Hapana afande, SpongeBob cheza chini.
Na ni nini? Unaita nani SpongeBob?
Eh?
Unaita nani SpongeBob? Yaani kijana, hiyo ni false allegation.
Mnafanana haki. Ona SpongeBob. Afande.
Twende.
Afande, tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Tunaongea nini?
Afande.
Tuende uongee na mabusu wenzako.
Afande.
Madam Sharon, usikuwe na wasiwasi. I'm going to deal with Kadusko for what he did to your daughter.
And if I may ask, at what time was the kidnapper going to bring Kadusko?
They said 40 minutes, but I'm wondering why they are not here. Ah, maybe they are. Come in.
Unazungumza kitu gani? Ndio kwa nani? Ingia kwa ndani.
Afande, afande naingia.
Ingia. Ingia kwa ndani. Ingia.
Afande nimeingia nishafika.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Kai. Ai.
Wewe, kwani ulala na mtoto wangu wewe?
Madam. Ai. Ai.
Kwani ulala na mtoto wangu wewe?
Madam Sharon!
Eh?
Tulia madam.
Kwani ulala na mtoto wangu wewe?
Tulia madam.
Hey, Mama, Madam Sharon, come down.
Wewe!
Tulia madam.
Madam Sharon.
Tulia.
Niacheni nimuue. Kwani ulala na mtoto wangu wewe? Eh?
Madam Sharon, relax.
Tulia madam, tulia madam, tulia madam.
Madam, pole pole.
Huyu tutalinda sawa? Piga magoti. Piga magoti.
Afande nimepiga asini nimepiga.
Piga magoti. Nyamaza.
Nyamaza wewe! Kadusko, how can you sleep with Chantel?
Yes sir.
Then you frame me.
I am really sorry mwalimu, pole haki.
Kadusko, my daughter is pregnant because of you. Na uko hapo unasema you are sorry. Is your sorry going to make a pregnancy disappear? Eh?
Yeah.
Kadusko, I'm talking to you. Is your sorry going to make a pregnancy disappear?
Tuta research kwa Google mwalimu, tutaandika can a sorry make a pregnancy disappear? Tuone kama atapata jibu.
Eh?
Ai mwalimu.
Yaani mimi naongea vitu serious hapo unaongea upuzi.
Kwa nini unaongelesha?
Na kujibu tu mwalimu.
Mbona ungesha mzazi vibaya?
Ameniuliza swali ujinga.
Muongeleshe vizuri.
Ameniuliza swali ujinga.
Muongeleshe vizuri.
Afande, peleka yeye ndani umwandikie rape case.
Sawa.
Hapana mwalimu.
Simama.
Mwalimu akindasema ukweli akinisiandikia rape case. Kusema ukweli, I was paid to frame you sir.
Ah, toka nje.
Ai afande yake mwalimu.
Toka nje.
Wait, afande. Kadusko, what did you just say?
Yes sir. Teacher, kuna mtu alinilipa niwekea sleeping pills mkiwa na Chantel.
What? And who is that?
Yes sir.
Kadusko, talk!
Teacher, it was
Ooh!